Hawana lingine, hawezi enda shule because yeye mtoto hawezi kujipeleka shule. Hawezi kujipeleka shule, si ndio? Haya, mtoto hawezi kujivalisha nguo. Ni wewe mzazi ndio umeanguka mtihani. Mtoto hawezi kujitafutia chakula. Ni wewe umeanguka mtihani kwa sababu ya mambo haya. Sisi wengine vijana pengine tumeoa, tuko na mtoto mmoja, hiyo karata tunapiga, pesa yote inaishia huko. Mwambie anakuja kuongea zaidi, na tutakuja hata na watu wa NACADA, tutakuja na watu wa health, tutakuja na tutaongea. Kwa hivyo hii ni mwanzo tu wa mabadilishano ya mawazo
Ghafla nikajikuta kiumbe kimoja, kama watu wataniona kama mpumbavu. Nikasema watu wataniona.
ya kwamba lazima tubadilishe jamii yetu, lazima tubadilishe jamii yetu ya hapa Kima, ya kule Shembero, ya kule Kwanda na Luanda kwa ujumla. Hiyo tumeamua, na ni sisi tutafanya hiyo kazi pamoja na hawa wazee, pamoja na machifu. Sisi wote tunataka jamii nzuri, jamii njema. Iko mtu hapendi jamii mzuri? Tunataka hawa watoto wasome shule, si ndio? Ama kuna mtu hataki watoto waende shule? Kwa sisi wote. Kuna mtu hapendi watoto kwenda shule? Kwa nyinyi jamii, sisi wote tunataka watoto waende shule, si ndio? Tunataka maisha mema kwa watoto wetu, si namna hiyo? Sisi wote tunataka maisha mema pia, sisi kama wananchi, si ndio? Ama tunataka tuwe ni watu tunakaa kwa mitaro huko? Kuna mtu anapenda kukua anakaa kwa mitaro akianguka na kulala kwa mitaro na kulewa kutoka asubuhi mpaka jioni? Iko mtu anapenda hiyo? Lazima tubadilishe jamii yetu, na hiyo tumekubaliana. Na hiyo shida ambayo tuko nayo hapa, ukiona hapa kutoka kwa jamii yetu upande wa watoto, hizi vitu zinawaharibu watoto wetu. Watoto watakosa kwenda shule kwa sababu ya hii mashini, hii lotto mashini. Watoto watakosa kwenda shule sababu ya hii chang'aa. Kwa sababu gani? Familia ambayo haijasimama vizuri, ambayo wanashinda wakienda kunywa pombe, hawawezi kupeleka watoto shule vizuri, hawawezi kuwalea watoto vizuri, kwa sababu wanashinda kutoka asubuhi mpaka jioni wakinywa chang'aa. Haya, familia ambayo inatumia hii miti mnaita kumsala, ambayo si kumsala, ni dawa eh? Hii si dawa, hii ni bangi. So jamii na familia ambayo inatumia hii, mzazi ambaye anatumia hii hawezi kuwa ni mzazi mzuri kwa familia, hawezi kuwa ni mzazi mzuri. Na mkiangalia sana, mkitembea huku kwa barabara, mnaona kuna watu wameharibika, wanatembea kwa barabara.
Watu mnafikiri ni wazimu, lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hii bangi. Watu unaona wakitembea kwa barabara wamevaa nguo mbaya, wanalala kwa mitaro, hawakuli vizuri, ni kwa sababu ya hii bangi. Na watu wengi sana, vijana wetu sasa wakati huu wako kwa hali mbaya sana ya mambo ya afya yao kwa sababu ya kutumia bangi. Afya yao inaenda ikiharibika na mwishowe haitakuwa mzuri kwa sababu ya kutumia bangi, sababu ya kutumia changaa na kwa sababu ya kutumia madawa mengine ambayo yako katika jamii ambayo yanauzwa na watu fulani fulani. Kwa hivyo sisi lazima tubadilike, na hakuna mtu mwingine atabadilisha jamii ila sisi wenyewe, serikali ikiungana na serikali pamoja na wazee wetu pamoja na machifu, ili kubadilisha jamii. Ni lazima tutabadilisha jamii, hakuna njia nyingine. Niwaambie mfano, kuna mahali inaitwa Limuru pale ukielekea Nairobi, Kijabe. Ukienda katika hiyo township hiyo Kijabe, huwezi pata sigara kwa duka, hakuna. Ukienda kuuliza sigara, watu wanaangalia, wanashangaa, wewe ni mtu unatoka wapi? Sigara haijawahi uzwa kwa hiyo Kijabe. Na mimi najua kuna watu wanajua huko, pengine wengine wenyu mmefanya kule Kijabe. Hakuna sigara hata moja inauzwa Kijabe town mzima. Hakuna baa hata moja katika hiyo town ya Kijabe, hakuna. Ni maajabu. Ukienda kuuliza sijui unataka ho baa, kila mtu anapinduka, anashangaa, kwani wewe ni mtu wa kutoka wapi? Hujui hapa ni Kijabe? Hakuna sigara, hakuna pombe, hakuna bangi. Na ukitembea hapo ukiona watu wako tofauti, wako tofauti kabisa, uso zao zinang'arang'ara. Hata wazee wale wamekuwa wazee kabisa, uso zao ziko tofauti na watu wengine, uso zao zinang'arang'ara kwa sababu afya yao ni tofauti na watu wengine, kwa sababu hawajawahi tumia mambo haya ya pombe, hawajawahi vuta sigara, hawajawahi kutumia bangi ama vitu zingine zote ambazo zinaharibu afya. Na ukienda hapo, hali ya afya ya wananchi iko tofauti kabisa, iko tofauti kabisa. Afya ya watu iko mzuri, na ni kwa sababu tu ya hiyo. Kwa hivyo lazima sisi tubadilike, lazima tubadilike, hakuna njia nyingine. Hatuwezi kuendelea kukaa hivi tukisema ati tumekuwa tangu sijui 1960 tumekuwa hivi, tangu 1970 tumekuwa hivi, tangu 1980 tutakuwa hivi. Tunaelekea wapi? Tungependa jamii iishe, iishe. Kesho tukifika hapa hakuna mtu ambaye hata anaweza kufanya kazi, hata ya tuseme Kenya Power ikija hapa ikiuliza watu kufanya kazi hawezi kufanya, kwa sababu wamekunywa changaa mpaka wameisha. Wacha niwapee mfano mwingine. Mahali pengine, mahali nilifanya kazi na jamii ikabadilika, wamama asubuhi walikuwa wanaamuka, mabwana zao hawakufika nyumbani, walikuja wakaanguka kwa mitaro huko huko kwa njia. So kila asubuhi wamama wabibi wanaamuka asubuhi kutafuta mabwana zao. So mama mmoja akikuta mwingine anauliza, yule wangu ulimuona kwa mtaro gani? Anakuambia yule wako nilimuona kule kwa ile mtaro ya chini kabisa, aliangukia huko. Sasa wamama anaulizana, yangu uliona mahali? Nasema ni wako naona kama niliona shati nyekundu, naona kama huyo ni wako, kwa sababu nimepita wengi wamelala kwa mtaro, hawakufika nyumbani.
Na wale wako na bahati kufika wanaanguka kwa mlango, bibi anashika mguu anafuruta kama gunia, bora tu aingie kwa nyumba, kichwa tu ingie, afunge, ajielewi. Umeelewa vile mtu anafuruta kitu kama gunia, kufuruta gunia ingie tu kwa mlango, afunge mlango, bora ameingia kwa nyumba. Sasa kesho ni kuangalia kama atafufuka ama hawezi fufuka. Hiyo ni maisha aina gani? Hiyo ni maisha mbaya, si ndio? Uangalie bwana yako unafuruta kwa mtaro hapo nje, alijaribu kufika nyumbani akaanguka, akashinda kuamka, ikabidi wewe ushike mguu ufurute mpaka ndani ya nyumba, hajielewi. Hiyo ni maisha mzuri kweli? Hata sisi wazee, sisi wazazi tuseme ukweli, sisi tungependa watoto wetu, tuko na wasichana, tungependa waolewe na hiyo watu kweli? Hata tutakubali hiyo kweli? Si jambo hata wakae nyumbani tu, ajambo wakae nyumbani kuliko mtoto wako anaenda kuolewa na mtu aina gani hiyo? Hapana, lazima tubadilike kama jamii, kwa sababu tunahitaji jamii ya siku zijazo, si ndio? Na tusipochunga jamii inaishanga tu hivyo. Jamii inaisha hivyo tu kama mchezo, tukisema si hii ndani 70 tulikuwa hapa 80, jamii inaisha hivyo tu haraka hivyo. Kesho unakuta watu wachache, oh mzee fulani ndio hapo tu, oh mzee fulani, kijana fulani, oh akiamuka asubuhi anaanguka chini, akianguka anatapika kitu kama damu, oh amelala. Sasa ni mama ndiye anaenda kutafuta chakula. Hiyo ni maisha mazuri kweli? Sasa ile mtoto wako ameolewa kule, kazi yake ni kutafuta, kwenda kupigana na kutafuta familia, chakula, kupeleka mtoto shule, kupigana na maisha magumu. Huyu bwana kazi yake ni nini? Huyu bwana kazi yake ni nini? Kwani alizaliwa akuwa anafanya kazi gani? Alioa kufanya kazi gani? Huyu ni mtu aina gani? Ni lazima tubadilike. Jamii yetu lazima tubadilike. Na siku ya kubadilika ni kuanzia leo, sio kesho. Lazima tubadilike, na siku ya kubadilika ni leo. Na sisi wote, ili hawa watoto waweze kuwa ni watu wa maana kwa siku ambazo zinakuja. Kwa sababu tusipofanya hivyo, basi sijui kesho tutakuwa tunasema sisi tuko ho, sisi tuko kima. Na kima hakuna watu. Hakuna watu. Lazima tubadilike na lazima tushikane pamoja kama jamii kwa ujumla, tubadilishe area yetu. Na watu wa makanisa tushikane pamoja. Wapi mapasta hapa? Mabishop wako? Ni vile tuliitisha mkutano kwa haraka, tulipanga hii mkutano jana kwa haraka sana. So watu wa kanisa tushikane pamoja. Role ya kanisa, nafasi ya kanisa katika jamii, usiangalie kama ni kidogo hivyo. Nafasi ya kanisa katika jamii ni kubwa sana, inabadilisha jamii kwa nafasi kubwa sana. Nafasi ya wazee katika jamii ni kubwa sana. Sisi tulianza kudharau kazi ya wazee katika jamii, na ili hali wakati ule miaka zile za zamani, wazee kazi yao ilikuwa ni kushikilia jamii, kushikilia jamii, kuwaonyesha watoto vile ambavyo jamii inaweza kuendesha. Wazee hawa siku hizi vijana, unakuta kijana anatusi mzee, mzee tu anatusi mzee, hana heshima. Na wakati ule jamii ilikuwa inasimama vizuri kwa sababu ya hawa wazee na hawa wakina mama. Wakina mama wazee kwa Kiluhya tunaita nini? Bashere. Na wazee abasagulu na bashere. Hiyo ndio watu wanashikilia jamii, na inabidi turudi pale pale ili hawa watu waweze kushikilia jamii isimame kama jamii.
Kwa sababu sisi wote tumefika hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ya wazee wetu wale wa miaka zile. Kama hawangesimama kushikilia jamii, sisi hatungekuwa hapa, tungekuwa tumeisha, hatungekuwa jamii. Hata kama sisi kama ni Wanyore, kama hawa wazee hawakusimama, hakungekuwa na kitu kama Wanyore. Tungekuwa na watu wengine tu, pengine watu wa Kakamega huko, watu wa Bungoma, na watu wa Wanyore wangekuwa wameishia hapa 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 katikati. Na inawezekana, si mchezo. Wanapotelea tu hivi na inaisha hivyo. Ninyi mnaingia tu, wengine sasa wasichana wenyu wanaolewa huko, wanaolewa kule Nyanza, wanaolewa kule Maragoli, wanaolewa kule Kisii. Hiyo kitu hiyo jamii inaitwa Wanyore imeisha. Na inaenda hivyo, si mchezo. So lazima tuangalie sana mambo haya. Lazima tuangalie kama jamii jinsi ambavyo tunaweza kusimamisha jamii, jinsi ambavyo hawa vijana watakuwa wakuwe watu wenye maana katika jamii. Because sisi wengine ni wazee sasa. Hawa wazee sasa wameretire. Hawa wengi wengi. Hawa bado ni vijana katikati hawa, mtaenda kuretire hivi karibuni. Kesho tutakuwa na nani? Tutakuwa na wale vijana lazima aamuke aende kwa chang'aa ndio aone njia. Yaani hawezi kuona njia mpaka ameze chang'aa. Hawezi fanya chochote mpaka ameze chang'aa. Hiyo ni jamii gani hiyo? Hata kama ni kijana wako, wewe mzee wangu, ungependa kuwa na kijana kama hiyo? Hakuna mtu anataka hiyo, si ndio? Hakuna mama anataka kijana yake akuwe hivyo. Hakuna mzee anataka kijana yake akuwe hivyo. Na hakuna mtoto angependa kuwa hivyo.
Haya, tutaweka hii kwa hapa. Tafadhali wananchi tusonge nyuma. Watu wasonge nyuma tafadhali, ili moto.
Waambie chama baruleo benda kumalilo. Bamali babere benda kumalilo.
Lekha pure lipuka chene.
Kima ndio ilikuwa the original town ya hapa. Hata kabla Luanda ikuwe Kima, nafikiria ilikuwa town kulingana na ile historia kidogo ambayo najua. Na saa hii ukiangalia Kima sio town tena, imerudi kuwa kijiji. Pale nyuma kuna mama ambaye alihama kwingine, tulifukuza yeye Mahanga, saa hii amehamia hapo nyuma. Nimeongea na landlord, tumeelewana ya kwamba yule mama ikifika jioni akuwa amehama, kwa sababu leo asubuhi nilikuwa hapo karibu saa 12:30 asubuhi, napata zaidi ya walevi 20 wamekaa hapo, wengine wanasokota bangi, wengine wanavuta chang'aa. Sasa nikashangaa, mahindi iko kwa shamba, inafaa ipaliliwe. Hawa watu ambao wamelewa hiyo saa 12 asubuhi watafanya kazi gani? Kwa hivyo hii hatutakubaliana. Tumeelewana na landlord, hata landlord pia naye amesema amemchokesha. So tumeelewana na landlord, huyo mama ahame atoke hapo. Kwa hivyo mama akihama, na hakikisha hii Kima ya kwamba maneno ya chang'aa hapa itakoma. Number 2, hiyo chang'aa vile mnaona hivyo na hii bangi hapa imeleta madhara kubwa sana, na ningependa kushukuru community policing, village elders na nyumba kumi. Ningependa mahali wako wasimame, at least muwaone. Nyumba kumi, community policing, village elders, na kuna wengine wanaitwa CHVs pia wanatusaidia vizuri sana. Now pale Kusikulu, kabla mketi pale Kusikulu juzi, kuna kijana anang'ang'ana hapo akafungua supermarket, anang'ang'ana na biashara yake. Vijana kutoka huko na wengine kutoka kule Kwanda na wengine kutoka hapa Kima wakaenda wakavunja pale, ingawa community policing na OCS na timu yake wameweka bidii mpaka saa hii tuko karibu kuwakamata. Tumerecover some of those stolen items, ziko Luanda Police Station, na najua through the help ya hii community policing, village elders na nyumba kumi tunaenda kuhakikisha kwamba hiyo visa za kuvunjwa kwa maduka zimeisha. Asanteni sana, mnaweza keti. Kitu kingine ambayo ningependa kusema, tumefunga shule. Jana nimekuwa hapa karibu saa 12:30, saa 1, saa 1:30. Unapata hiyo masaa saa 1:30 ndio sasa Kima imekuwa active. Vijana wametoka kwa maboma kule, sasa wameingia town na wanatembea watatu wanne, watatu wanne, wakipata wamama kule chini wanawapiga ngeta, wanawanyang'anya chenye wanawanyang'anya. Hiyo hatutakubali, serikali haitakubali hiyo kabisa. Ikifika jioni na hauna kitu ambao unakuja kufanya sokoni, tafadhali kaa nyumbani. Hakuna haja ukuje, hii barabara imejaa, na ukiangalia vijana wanatembea polepole, wameweka mikono kwa mfuko, wengine longi karibu inaanguka, wengine hawana, wamevaa vinyasa zingine zile wanasema fashion, lakini hiyo sio fashion. Hiyo hatutakubali. Vijana wa shule, kama wewe uko shule na siku ingine tukupate kwa chang'aa, tutakushika tukupeleke police station, mzazi wako akukujie kule, because tumechoka pia na watoto kuwapata kwa vituo za chang'aa. Saa hii ukiangalia mahindi iko almost knee high, ingine imepita knee high. So saa hii kwa sababu ya hii mbegu ya bangi kupatikana sana, watu wameamua sasa wanajipandia bangi yao. Hatutakubali. Jana tumekuwa pale karibu kwa ofisi, tukaenda tukapata mtu amepanda bangi hapo 26 stems, tulirecover. Juzi tumekuwa stand Matope pale tukapata vijana wamepanda bangi, tukang'oa, na hiyo hatutakubali. Ukiamua ya kwamba wewe ni mkulima, kwa sababu hapa kila mtu anajua tofauti ya bangi na mahindi na maharagwe. Tusikuje kwa shamba utuambie haujui hii kitu ilimea namna gani. Uko na zaidi ya mimea 20 na unasema haujui ilimea namna gani. Hiyo hatutakubali. Tukipata bangi kwa shamba yako tutakushika pamoja na polisi tukupeleke kotini, kwa sababu hauwezi sema haujui tofauti ya bangi na mahindi. Kwa hayo machache, asanteni sana, na najua tutashirikiana kuensure that hizi vitu zimeisha hapa. Kabla niketi na niite mkubwa, hii lotto machine nimeambiwa hapa Kima kulikuwanga na lotto machine pale mahali wameandika cake joint. Na kuna mtu hapa ambaye sitataja alikuwanga na duka hapa. Alikuwa anapenda sana kucheza hiyo lotto. Na duka yake ndio ilikuwa inasikika. Ile kusikika inamaanisha huyo mtu alikuwa anafanya biashara vizuri sana. Lakini kwa sababu ya hiyo lotto ambayo ilikuwa pale mahali wameandika cake joint, sasa huyo mtu hayuko hapa na duka. Duka iliisha. Sasa ako nyumbani, sijui kama vile maisha inaendelea, lakini Yeye ndio yule mfano ambaye anaweza sema kwamba lotto machine ilimharibia biashara. Kwa hivyo sio kitu ambayo sisi tunasema, ni kitu ambayo tunajua madhara yake, na ukitaka kujua madhara yake mtafute, ni mtu ambaye ni wa hapa Kima, unaweza mpata. Asanteni sana kwa hayo machache. Ningependa kumkaribisha our chief guest the DCC akuje awaambie jambo. Asanteni sana.